Karibu sana mwana SnS kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ambazo zinakujia kila muda kupitia Simulizi na Sauti. Kama hujatufollow, endelea kutufollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi naitwa Sadi TZ, nipo na Truth Nimrod. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo, na kwa siku ya leo tutazungumza kuhusiana na moja kati ya story ambayo imekuwa ni kubwa sana kimichezo Tanzania, kuhusiana na suala zima la usajili pale kwenye timu ya Simba Sport Club, kwa sababu Simba Sport Club kuna namna ambavyo siku mbili tatu pamekuwa pakizungumzwa sana kutokana na ubutu wa safu ya ushambuliaji. Ukiangalia Simba Sport Club kwenye mchezo wao kwenye tamasha la Simba Day walicheza na APR na wakaibuka na ushindi wa mabao mawili. Tofauti na hapo, Simba na walicheza na Yanga kwenye michuano ya Ngao ya Jamii mwaka 2024, mwaka 2025 ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa bao moja na Simba wakaja kucheza na Coastal Union na kuibuka na ushindi wa bao moja. Na sasa taarifa na tetesi ambazo zimekuwa ni kubwa sana zimefanya sisi tuweze kukuletea uchambuzi huu mkubwa tukiwa na mchambuzi Truth Nimrod. Ni kuhusiana na mchezaji raia wa Cameroon mwenye umri wa miaka 25 anaitwa Ateba, ambaye alijiunga na klabu ya USM Alger mnamo Januari mwaka 2024, na sasa inasemekana dili lake na Simba Sport Club ni limeshakamilika na muda wowote anaweza akatua hapa nchini. Sasa Nimrod, tuanzie hapa. Kuna baadhi ya takwimu ziko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikimzungumzia Ateba kwamba amecheza michezo 16, kafunga goli moja, assist 8. Wewe umepata nafasi ya kumfahamu Ateba kwenye ligi tofauti tofauti alizocheza. Kiuchambuzi, unaweza kumzungumziaje Ateba?
Huyu Ateba hana idadi nzuri ya magoli mpaka sasa kwenye ligi ya ligi kuu ya Algeria, akiwa na goli moja tu kwenye michezo, kwa mujibu wa Transfer Market michezo 12. Kwenye michezo 12 wao wanasema amefunga goli moja na assist 2 kwa mujibu wa Transfer Market. Sasa kwa mujibu wa Transfer Market wanasema hivyo.
Sio assist 8.
Kwa hiyo sources zinatofautiana. Lakini huyu Leonel Ateba alikuwa anacheza ligi kuu ya Cameroon kabla ya kujiunga na USM Alger. Alimejiunga na Usma Januari mwaka huu. Kwa hiyo amejiunga kwenye dirisha dogo. Hapo hapo USM Alger alikuwa kwenye kipindi cha kujitafuta bado, kwa sababu amejiunga nao dirisha dogo, amecheza kwa miezi isiyozidi 5 tu. Katika hicho kipindi cha miezi 5 ndio hizo takwimu ambazo wameziweka Transfer Market. Lakini Transfer Market kuna watu wengine wanasema Transfer Market haiko updated. Of course kuna baadhi ya taarifa ukizitafuta kwenye mitandao hii ya Transfer Market na Wikipedia huwezi kupata taarifa ambazo ziko updated kirahisi. Lakini Leonel Ateba akiwa ligi ya Cameroon alifunga magoli 13 na ndio alikuwa kinara wa ufungaji wakati USM Alger wanamsajili. Na kitu kizuri zaidi, alipata call kwenye timu ya taifa ya Cameroon. Kocha wa timu ya taifa ya Cameroon, Rigobert Song, aliachana na Eric Choupo-Moting, aliyekuwa mshambuliaji kinara wa Bayern Munich, akamdrop akaenda kumchukua Ateba. Na kwenye ligi ya Cameroon wakati kikosi cha AFCON kinaitwa mwaka jana, waliitwa wachezaji wawili tu. Kuna kiungo mmoja aliitwa na yeye. Wachezaji wawili tu kwenye kikosi chote cha Cameroon ndio walikuwa wanatoka kwenye ligi ya Cameroon. Kwa hiyo hii ni tafsiri kwamba Ateba inawezekana na kitu kizuri. Ukiona mchezaji anaitwa akiwa na magoli 13 tu, inawezekana hakikuangaliwa tu kigezo cha magoli tu. Huenda kuna vigezo vingine vilizingatiwa ndio vikamshawishi pia Song kuminclude kwenye 27 man squad ya kwenda AFCON. Tafsiri yake huenda ni mchezaji ambaye ana kitu hata kama ana namba nzuri kwenye kikosi cha USM Alger.
Vipi unaona labda kuna haja ya Simba kuongeza mchezaji mwingine tofauti na hao ambao wamewasajili kipindi hichi hapa kabla hivi dirisha halijafungwa? Unaona kuna haja wao kusajili,
Unamaanisha kuongeza mchezaji kwenye eneo lolote, sio?
ya kuongeza mchezaji kwenye eneo lolote?
Simba kwa wachezaji ambao wamewasajili wanahitaji muda wa kuwaona zaidi. Kwa wachezaji ambao wamesajiliwa Simba mpaka sasa hivi kwenye maeneo yote, naona wanahitaji muda kuwaona zaidi kabla ya kuamua aidha waongeze au wasiongeze. Kwa sababu kila eneo kwenye usajili huu wa Simba wameligusa. Goalkeeping area wamegusa, eneo la ulinzi wa kulia wamegusa, eneo la beki wa kati wamegusa, eneo la mlinzi wa kushoto wamegusa, midfield wamegusa, eneo la wachezaji wa viungo wa pembeni na kati wamegusa, na eneo la ushambuliaji wamegusa. Hauwezi kuwa na timu ambayo inasajili kila siku kwamba umesajili mchezaji leo, kesho umemwona hajawa bora, Unaleta mwingine. Nadhani timu haziendi hivyo. Wanahitaji muda kuwaona wachezaji waliosajili, wajiridhishe na ubora wao au ubovu wao. Wakiona ni bora wataendelea nao, wakiona ni wabovu watachagua wakina nani waachane nao, wasajili wengine watakaoendana na malengo waliojiwekea.
Kwa upande wako, labda ukichukua kwa takwimu hizi na kwa mafuadi walioko pale Simba Sport Club, unaona kwamba kuna namna ambavyo anahitajika?
Kabla hatujamuona sisi mchezaji kwa dakika 95, yupo kocha ambaye anakuwa amemuona mchezaji mazoezini kila siku, labda kwa siku 4 au 5 kabla ya mechi kuchezwa. Na mazoezini kwenye session za kawaida kwa siku inaweza ikachukua zaidi ya masaa 3, minimum mawili, maximum 4 kwa siku. Kwenye huo muda wote kocha anajiridhisha kumuona mchezaji, kumuona zaidi. Sisi ambao tunatazama mechi tumeona kwa muda mdogo, na kwa muda tulioona washambuliaji wawili walioko Simba, Mukwala na Fred Michael kwa msimu huu. Fred Michael tumemuona tokea msimu uliopita ambavyo hakuwa mbovu, alikuwa bora kiasi chake. Msimu huu tumeona kwa dakika chache zisizofika dakika 360, kwa sababu tumeona kwenye michezo mitatu mpaka sasa. Kwenye hizo mechi zote tatu mchezaji ambaye ametumika zaidi ni Mukwala. Mukwala amepata dakika za kutosha kuliko Fred Michael. Mukwala tumemuona kwenye hizo dakika zisizozidi 270. Kwenye hizo dakika hauwezi kutoka moja kwa moja kama mtu unayefuatilia mpira na mchambuzi na mtu mwenye uelewa ukasema Mukwala ni mchezaji mbovu, na huwezi kusema pia ni mchezaji mzuri sana au mzuri. Huwezi kusema kirahisi. Bado utahitaji muda kujustify. Ila kama Simba wanaingia sokoni kuonesha interest, kuna uwezekano yule ambaye anaona zaidi mazoezini ameona kuna kitu kinapungua, huenda wana udhaifu fulani ambao wanautafuta kwa mchezaji mwingine. Ndio maana huenda amependekeza Leonel Ateba kuwa ongezeko ndani ya Simba. Hatujajua nani ataondoka. Nasema huenda kwa sababu gani? Sema huenda kwa sababu sina uhakika kama ni maamuzi ya kocha. I'm not sure. Mara nyingi tunategemea ukitokea usajili wowote kocha ndo amependekeza, lakini hatuna uhakika kama ni kocha amependekeza. Kama kocha amependekeza, well and good, kwa sababu yeye ndo anataka timu yake icheze katika mfumo fulani, anajua anahitaji mshambuliaji wa aina gani. Inawezekana amewaona wengine akaona wana udhaifu kwenye hicho kitu anachokitaka, ameona wana udhaifu kwenye kufunga, ndo maana amemgeukia mshambuliaji mwingine. Kwa hiyo tunavyozungumzia usajili, hatuangalii hizi namba tu chache za magoli. Mpira una namba nyingi sana. Kwanza ukizungumza namba kwenye mchezo wa mpira wa miguu, zipo namba nyingi zaidi ya 20. Kuna vitu vingi unaweza kuviconsider kwa mchezaji ambavyo vinatambulika kuwa namba au statistics. Kwa statistics hata kama ni kwa mshambuliaji sio magoli na assist peke yake. Vipo vitu vingi ambavyo tunaweza kuviona kwa mchezaji ambavyo vile ndivyo vinamtambulisha mchezaji na staili yake ya uchezaji. Kwa mfano, tukizungumza mchezaji amekamilisha dribbles ngapi, mchezaji amewini mipira mingapi ya juu wakati anashindania. Vile vyote kwa ujumla wake ndo vinatupa definition ya huyu mchezaji ana style gani ya uchezaji. Kwa hiyo kuna kocha hatakuwa interested na magoli sana, japo kazi ya msingi ya mshambuliaji ni kufunga, lakini anaweza asiwe interested sana na magoli, akaona vitu vingine kwa mshambuliaji akavihitaji vile na akamsajili hata kama mshambuliaji na magoli machache.
Kuna namna ambavyo kocha ajaribu kuwatumia sasa na kina Valentino Mashaka ama kumtumia Kibu Dennis kucheza katikati zaidi.
Hiyo tabia ya kocha kuvuna versatility ya wachezaji, kuvuna ule ukiraka wa wachezaji, kumtumia mchezaji fulani kutumika kwenye eneo jingine ambaye alikuwa anatumika kwenye eneo jingine tofauti, sio sifa ya kila kocha. Wapo makocha wana hiyo sifa na wapo makocha hawana sifa hiyo, na sio lazima kila kocha awe na sifa hiyo. Wapo makocha ambao wanataka utumike kwenye eneo lako natural, kwa sababu tunaamini kwenye mpira wa miguu yule anayecheza kwenye lile eneo alilolizoea atakuwa beta zaidi kuliko wachezaji wa maeneo mengine ambao utawalazimisha kuwapeleka kwenye maeneo yale. Mpaka Kibu Denis anatumika zaidi kwenye eneo la mshambuliaji wa pembeni au kiungo wa pembeni, kwa maana ya winga. Makocha wengi waliopita Simba wamemtumia lile eneo. Tafsiri yake ana sifa za kiufundi za kutumika lile eneo na sio eneo jingine, ndio maana anatumika. Mpaka Joshua Mutale akiwa na timu yake ya Power Dynamos anatumika kwenye winga, amerudi amekuja Simba, amekuja kwa kocha mpya na yeye anamtumia kwenye eneo hilo hilo. Tafsiri yake sifa za kiufundi alizonazo Joshua Mutale zinamruhusu kutumika eneo hilo na sio eneo jingine. Labda kwa Valentino Mashaka. Valentino Mashaka naye ni mshambuliaji wa kati. Kitu ambacho binafsi ninakishauri kwa Simba, wajiondolee pressure, wasio na pressure kubwa sana. Hata huyo Leonel Ateba wanaweza wakamleta na asideliver kwenye kile kiasi ambacho wanakitaka, asifunge kwenye namna wanaoitarajia kufunga, lakini bado anaweza akawa na mchango, na kama ni mchango huo hata hao waliopo huenda wanaweza kuutoa.
Huenda kwa macho ya muda mfupi ambao sisi tunayaona, ukimtazama mchezaji kama Mukwala ni mtu ambaye anaweza kukusaidia akitokea pembeni, anaweza akatengeneza nafasi kwa wengine, sio tu kwamba anaweza kufunga. Kwa hiyo watu wakimleta Ateba, kama hawajaondoa pressure kubwa ambayo iko nyuma yao, watamuona atoshi, wataenda kutafuta mwingine. Lazima watulie, wamwangalie mchezaji katika vitu bora anavyovitoa kuliko kuangalia zaidi udhaifu.
Asante sana Nimrod, lakini pia kwa wewe ambaye unatufuatilia hapa, unaweza kuacha maoni yako kwenye uwanja wa comment kuhusiana na tetesi hii inayoendelea pale kwenye viunga vya Msimbazi Simba. Mimi naitwa Sadi TZ, Instagram nitafute kwa jina la Sadi TZ_official. Nimrod mtafute Instagram kwa jina la Truth Nimrod. Hii ni Simulizi na Sauti, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Asante.
Get in the know, come on and get